Mzozo kati ya walimu na serikali umechukua mkondo mpya baada ya tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kutangaza nafasi 70,000 katika shule za upili na zile za msingi na kuwataka walio na ari ya kupewa kibarua cha miezi 3 wawasilishe stakabadhi zao kufikia siku ya Jumatatu. TSC imetangaza nafasi 50,000 za walimu katika shule za msingi na 20,000 katika shule za upili. Kulingana na serikali, hatua hiyo inalenga kutoa suluhu ya muda baada ya walimu walio wanachama wa vyama vya KNUT na KUPPET kukaidi agizo la Jaji Nelson Abuodha na kusitisha mgomo wao. Kulingana na ilani ya TSC, wanaofuzu kuajiriwa sharti wawe Wakenya wasio na zaidi ya umri wa miaka 45 na walio na stakabadhi za kuonyesha walihitimu kutoka vyuo vya kuwapa mafunzo walimu. Wanaotaka kuajiriwa kuwa walimu wa shule za msingi sharti wawe na vyeti vya P1, nao wale wa shule za upili wawe angalau na vyeti vya diploma. Stakabadhi hizi pamoja na nakala za vitambulisho vyao vya kitaifa sharti viwasilishwe katika afisi za TSC katika kaunti kufikia siku ya Jumatatu.
Tunataka pesa! Tunataka pesa!
TSC hata hivyo ilisalia kimya kimya kuhusu iwapo inawapiga kalamu zaidi ya walimu 288,000 ambao kwa mwezi mmoja sasa wamekuwa kwenye mgomo ili kuishinikiza serikali iwapo nyongeza ya mshahara wa kati ya asilimia 50 na 60 kama ilivyoagizwa na mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira. Lakini serikali katika rufaa iliyokata mahakamani imesisitiza uamuzi wa Jaji Nduma Nderi haukuwa halali na kudai alijipa mamlaka yasiyo yake kikatiba alipotoa uamuzi huo.
The judge, on one hand, considers he has been given jurisdiction by the parties, a jurisdiction which he does not have.
Not only does the judge ignore Treasury, the keepers of the purse, the judge then ignores Parliament completely. Remember, my lords, that the order of his lordship is pay immediately. Now, that order is made in total disregard of the very complicated budgeting process that is insulated by the Constitution itself.
Mawakili Paul Muite na Kioko Kilukumi wanaowakilisha walimu wanatarajiwa kuwasilisha hoja zao mahakamani hapo kesho. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.